Leo tarehe 10 tuko katika mkoa wa Geita, katika halmashauri ya mji wa Geita. Tumekuja na waheshimiwa madiwani wote wa halmashauri ya mji wa Bunda kuja kujifunza katika halmashauri ya mji wa Geita. Tunayo mambo mengi sana ambayo tumeyaona na tumeyajifunza katika halmashauri ya Geita. Kwanza kabisa
Swala la ukusanyaji wa taka, tumekuja kujikuta wenzetu walianza kama wao wakashindwa, wakaweka vikundi wakashindwa, lakini sasa hivi wanaye mkandarasi ambaye anafanya kazi zao vizuri, ambapo yeye yule mkandarasi anafaa vya kutosha na ana mtaji wa kutosha kuweza kufanya mji wa Geita uwe msafi. Tunafikiria na ingependeza sana na sisi halmashauri ya mji wa Bunda tungepata mkandarasi ambaye ana uwezo kama wa halmashauri ya mji wa Geita, ambaye atakuwa na mtaji na vifaa vya kutosha kuweza kutuondolea uchafu katika halmashauri yetu ya mji wa Bunda.
tumejifunza kwenye mazingira ya biashara, namna wanavyokusanya biashara zao, wanavyokusanya mapato yao ya ndani, namna wanavyofuatilia leseni kwenye wafanyabiashara, namna wanavyokusanya hoteli levi, namna wanavyokusanya mapato yanayotokana na madini. Kwa tumeona uwekezaji mkubwa sana mji wa Geita umeweka. Unayo majengo makubwa matatu na sasa hivi wanajenga jengo lingine kubwa la 4. Ni kutokana na mapato yao ya ndani. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi halmashauri ya mji wa Bunda ikiongozwa na mimi mwenyekiti Kweka nikajitahidi na waheshimiwa madiwani na mkurugenzi na wataalamu ili tuweze kukusanya mapato, tuweke kitega uchumi kama kilivyowekwa katika mji wa Geita.
Kwenye idara yangu kama mwenyekiti wa huduma za jamii, kuna vitu ambavyo vyote kwa ujumla tu niongee kwamba nimejifunza jinsi wenzetu wanavyokusanya kodi. Maana ili upate madawati, upate madarasa, upate vyoo shuleni na kadhalika, ni ukusanyaji wa kodi na ulipaji wa kodi. Kwa ujumla mimi nimejifunza jinsi wenzetu wanavyosimamia ukusanyaji wa kodi na jinsi wanavyopata fedha kwa wafanyabiashara, lakini pia jinsi wanavyoshirikisha wafanyabiashara.
Tunatakiwa tuijenge halmashauri iliyotulia, halmashauri yenye amani kama tulivyoijenga, ili tuweze kutembea pamoja katika kufuatilia mapato ya leseni, mapato ya minadani, mapato ya mrahaba wa madini, kwa sababu sasa hivi tunao mgodi umeanzishwa pale Kinyambwiga na tumeona ni namna gani wanavyosimamia makusanyo ya dhahabu, na sisi tutaenda kukusanya ili halmashauri ya mji wa Bunda iwe na mapato iweze kujiendesha na kusimamia miradi mingine na kuanzisha miradi hiyo niliyoitaja hapo juu.